Umesikia taarifa? Eh?
Taarifa gani? Si unipe umbea.
Si ndo nakueleza taarifa hujapata au nikupe?
Nipe.
Amefika, ameingia Kenya, amefika.
Niliambiwa, nikapiganga simu kwa gate yetu nikasema like no visitors until mtu
Ngoja. No, wait, wait, wait. Too much information. Unasema? Sikusikii, imagine na katakata. Halo?
Hello.
Unasema alikuja kwa geti yako akagonga?
Hapana, nasema
Eh,
niliambiwa, nilitumiwa post na mtu
ndiyo.
nikaiona, so nikapiga simu kwa gate yetu
Wasimfungulie.
nikasema no guest, but naenda kwa mam kesho.
Ehe, sasa ehe, ehe.
Naenda kukaa na mam ndio anipikie sijui kwa lugha yetu tunasemanga anihioheri, aniangalie ndo hata maziwa itoke.
Ndiyo. Oh, sasa ngoja nikupe sasa udaku. Najua niko online lakini we don't mind, unajua.
Niambie.
Taarifa ambayo imenifikia hapa, taarifa ya kuaminika chini ya maji, inanifuata na kuniambia kipenzi cha watu, huyu jamaa ameshafika Kenya na anajuta eti matusi yote aliyokutukana online na namna alivyokudhalilisha na kuongea maneno mazito kuhusu mambo ya kifo, mambo mabaya yale. Anataka kutuma watu kwa mama yako mzazi. Unaona?
Huko atafukuzwa hadi na tule tumbwa tudogo.
Kuna tuumbwa tena huko.
Huko hata hawezi kanyanga.
Awe.
Labda acheze na mimi, lakini familia hataki hata kusikia.
Sasa nikakumbuka kwamba na yeye pia aliwahi kutukana, alimtukana mpaka mama mkwe. Eh?
Na mimi najua mimi si wazazi wake.
Wewe hujawahi kuwavunjia heshima. Yeah.
Actually tumeishi kuwa poa even when the dad passed. Like mimi babake tulikuwa tunaongea ina like, but si kila siku. The last time nilimpigianga ni ile time yenye nilikuwa nasikia ati sijui nini amepass pass pass. Si nakumbuka nikikwambia acha nita confirm.
Mimi nikakwambia sio yeye, ni babake mkubwa.
Ndio ukaniambia ni babake mkubwa, nikakwambia oh sawa. But mimi sijaitusi wazazi wake. So kwetu kama ataenda, kwetu kama ataenda sidhani kama atapay.
Hujawahi kwa kweli. Yeah.
Huko atafukuzwa na tule tumbwa tudogo. Mi anaweza nichezea, anaweza nitusi, lakini kwetu asijaribu.
Eti si kwamba eti taarifa hiyo inakuja kwamba eti si but kheri inshallah. Allah mfanyie wepesi yani. Yeah. Tutadili naye hiyo kitu. Anyway, tulikuwa wapi mnikumbushe? Na bahati nikiwa kwenye chai nimeshaanza then mtu akanidistract, ningesha mblock yani. Ningesha mblock but kwa sababu najua ni mtu wetu hapa yani. Tulikuwa wapi guys? Mnikumbushe. Unaona ndio sitakage mtu ajitokeze from nowhere. Kuna mtu amekuja hapa nimemblock kuja kuniambia si niletee Sandra, mara si niletee Geoffrey, si niletee nini, nikaona wananisumbua. Unajua nimefanya kitu gani? Wameandika mara mbili mbili, nikawa block kuepuka matatizo. Aha, udaku ndo hii hapa. Sasa majirani, mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja. Nikae vizuri. Eti Samiri amefika Kenya. Baba Junior amefika Kenya. Lakini safari yake ya Kenya, mkumbuke kuna mambo mawili. Huku tuna Junior na huku tuna mwenda zake ambaye ni baba yake, Mungu amrehemu. Sasa inasemekana kwamba anajuta kwa yale maneno machafu aliwahi kuongea kuhusu mke wake au mama mtoto wake. Anahisi pia yamemgeuka, ndio imekuwa kama karma kwenye maisha yake. So ametuma watu kwa mzazi wa baby mama kuomba samahani. Kuomba samahani, lakini si kwamba ni kurudiana, kwa sababu pia kuna girlfriend mwingine. Sijui unaelewana. Ana girlfriend mwingine, lakini najiuliza hii samahani anaomba kutokana na yale matatizo au anataka kwenda kumuona mtoto au ni kurudiana?
Wambea na wadaku tunajiuliza ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Je, na mama yake baby mama atakubaliana na huu msamaha au atamfukuzia mbali? Tunajiuliza. Tunajiuliza. Na mkumbuke matusi alikuwa mazito. Mama yake baby mama naye alitusiwa matusi mazito na taarifa akazipata. Hizi taarifa alizipata akitusiwa online. So mambo ni mengi. Haya mambo ni mazito. Anyway, ngoja nimuulize muhusika. Sijui kama muhusika nitampata. Ngoja. Mambo ni mazito kama sijui kama atanipa hii udaku hii, but taarifa nimepata. Na kama sina uhakika nayo lazima nipate resource kwa muhusika mkuu. Naita.
Hello.
Abujubuju.
Hello.
Sweet, sweetheart darling, habari yako? Uko poa?
Eh, niko poa.
Ah, nakasikia katoto kanavolialia hapo mashallah.
Amelala.
Lakini sasa ndugu yangu niko online lakini ndo nimeingia muda si mrefu hapa.
Eh,
Hey, mambo ni mazito.
nini inaendelea?
Nakwambia nimeishiwa nguvu, nimeishiwa power. Sijui tunaanzia wapi au tunaishia wapi. Ah, mambo ni mazito.
Nini inaendelea?
Ngoja nikae vizuri. Sasa umesikia taarifa? Eh?
Taarifa gani? Si unipe umbea.
Si ndo nakueleza taarifa hujapata au nikupe?
Nipe.
Amefika, ameingia Kenya, amefika.
Niliambiwa nikapiganga simu kwa gate yetu nikasema like no visitors until mtu
Ngoja. No, wait, wait, wait. Too much information. Unasema? Sikusikii, imagine na katakata. Halo?
Hello.
Unasema alikuja kwa geti yako akagonga?
Hapana, nasema
Eh,
niliambiwa, nilitumiwa post na mtu
ndiyo.
nikaiona, so nikapiga simu kwa gate yetu
Wasimfungulie.
nikasema no guest, but naenda kwa mam kesho.
Ehe, sasa ehe, ehe.
Naenda kukaa na naenda kukaa na mam ndio anipikie sijui kwa lugha yetu tunasemanga anihioheri, aniangalie ndo hata maziwa itoke.
Ndiyo. Oh, sasa ngoja nikupe sasa udaku. Najua niko online lakini we don't mind, unajua.
Niambie.
Taarifa ambayo imenifikia hapa, taarifa ya kuaminika chini ya maji, inanifuata na kuniambia kipenzi cha watu, huyu jamaa ameshafika Kenya na anajuta eti matusi yote aliyokutukana online na namna alivyokudhalilisha na kuongea maneno mazito kuhusu mambo ya kifo, mambo mabaya yale. Anataka kutuma watu kwa mama yako mzazi. Unaona?
Huko atafukuzwa hadi na tule tumbwa tudogo.
Ah, kuna tuumbwa tena huko.
Eh, huko hata hawezi kanyanga.
Awe.
Labda acheze na mimi, lakini familia hataki hata kusikia.
Sasa nikakumbuka kwamba na yeye pia aliwahi kutukana, alimtukana mpaka mama mkwe. Eh?
Eh, na mimi unajua mimi si wazazi wake.
Wewe hujawahi kuwavunjia heshima. Yeah.
Actually tumeishi kuwa poa even when the dad passed. Like mimi babake tulikuwa tunaongea ina like, but si kila siku. The last time nilimpigianga ni ile time yenye nilikuwa nasikia ati sijui nini amepass pass pass. Si nakumbuka nikikwambia acha nita confirm.
Mimi nikakwambia sio yeye, ni babake mkubwa.
Ukaniambia ni babake mkubwa, nikakwambia oh sawa. But mi sijaitusi wazazi wake. So kwetu kama ataenda,
Hujawahi kwa kweli. Yeah.
sidhani kama hey, huku atafukuzwa na tule tumbwa tudogo. Mi anaweza nichezea, anaweza nitusi, lakini kwetu asijaribu.
Eti si kwamba eti taarifa hiyo inakuja kwamba eti si kwamba eti anataka mrudiane, but anataka hizi taarifa za mabambo machafu ambayo alizungumza about you and your son itoke, kwa sababu imekuwa kama laana, mambo yamemgeuka yeye.
Boscan, after everything surely. At this time, mi kwanza nikiona kitu kinanitrigger, nisema hata naweza deactivate TikTok because I really want to take care of my baby. Sahii nikiona kitu naweza, sahii nikiona hata kitu kinanitrigger, naweza feel tu vibaya sana.
Congratulations. Yeah.
Najua sasa I think I'm even like niko hata emotional than I was when I was pregnant. So I don't think I can handle vitu za online sahi.
Yes, sio muda.
So na post tu hizo, hata vitu na post ni draft. Hizo zote ni madraft nilifanyanga nikiwa hosi. So na release tu, sina hata video nimetengeneza.
Sina kujua, nakujua we ni mjanja, unaposti vitu muda umeshapita.
Yeah, hizo ni draft.
Yeah.
So I don't think I can take the disrespect like
Sasa hapo kwenye maziwa ni nini tatizo?
maziwa.
Sinasikia tena kuna hiyo ohanga.
Unajua lazima ukunywe, inatoka lakini itoki ile inatosha, unaona?
Oh, yeah.
So unafaa, kuna vitu nafaa kukunywa na kunini, but mama ameniambia atashughulikia.
Mama ni mama, mzazi ni mzazi ya. Mama ni mama.
Sinajua ni yeye anatuangalia.
Yeye ndo kila kitu ya. Nimemwona na amekuwa kijana, nimemwona juzi. Kama sio yeye.
Eh, hata hiyo ni draft.
Amekuwa kijana, nikajiuliza mama anakula mboga mboga za majani na samaki kwa wingi, unampa supu ya nyama, yani amekuwa kijana, amenyooka, vitamini C naziona.
Si anajiangalia vizuri.
We, nilikuwa hatoki hospitali amegandana na wewe kila yupo, yani huu ni mjukuu, afu atakuwa mjukuu wake wa kwanza ya?
Yeah,
Wow. Naona namna alivyokuwa na furaha.
sana.
We, mambo ni mazito. Sasa hizo mbwa kama zipo huko nyumbani, mwambie tu mama mapema, mwambie baba.
Mwambie tu kama kuna mtu anaweza mwambie, mwambie tu asijaribu kwenda huko.
Kuna chiwawa zinamsubiri.
Asijaribu.
We,
Aendelee tu na maisha yake at the moment.
na wewe pia si umekuwa kapole. Yani mpaka sauti yako imekuja na vitamini C. Unaongea kama yani umerudi usichana, kama sio wewe naongea na wewe.
Ni mimi. Ausikii sauti ni mimi.
Yes, nakwambia imekuwa laini laini, yani unakunywa supu kwa wingi. Mambo yako sio mabaya jirani.
Nakunywa supu, nakula matunda and nakunywa chocolate and nakula njahe, nakula.
Ndio. Chocolate si utanenepa.
Sasa hizo ndio zinasaidia, unajua venye zimenisaidia.
Ah,
Sasa mtoto ananyonya vizuri, hizo zikitoka ni venye saa akinyonya maybe akinyonya kama like four times then I have to drink it again ndo ikuje.
ana uji kwa wakati.
Eh, uji na kunywanga kila time. Eh, ukiona saa hii unajua ni sijui niko kgs, hata siwezi tangaza niko kgs ngapi. Tajiibisha.
I know, mengine unakalia kimya, si unaelewa?
Niko na mingi hata kushinda venye nilikuwa na ball.
Eh? Anyway, kuna wageni wanaruhusiwa kuja kutembelea hapo nyumbani?
Sijauliza mam. Si wanasemanga mtoto mdogo, wanasemanga mtoto mdogo wangoje tu at least atoke ngozi hata akwe tu.
Hapana, but it's too early. Eh, mpake wanja, husda za, unajua hizo mambo za wanja.
Eh, nazijua.
Umeshaanza kumpaka, mpake.
Shida ni unajua Boscan huwezi trust kila mtu. Mtu apige mtoto picha kidogo uone mtoto online na mtoto mdogo.
And, yani usikubali, inachukua mpaka 40 days zipite. Hata marafiki, ndugu jamaa na marafiki kujipitisha pitisha, unasubiri 40 days kwanza zipite ndio wanaweza kuja. But hata hivyo ukiwa ndani hapo ndani ya nyumba, kwa sababu nyumba ambazo tunaishi ni nyumba ambazo walishawahi kuishi watu zamani before sisi tuingie, unaona? So kuna, siwezi kukuelewesha zaidi, lakini mpake wanja inazuia vitu vingi sana, husda na mambo mengine yani.
Yeah, sawa,
Yeah.
sawa,
We,
sawa.
na nikuulize, haukuniambia hii kitu.
Eh, Gani?
Nilishtuka, mlipatana na huyu mtu na mlikuwa mmegu.
Hey, Bosca, hey, Bosca. Hey, I'm not that desperate. Hey, Bosca ndiye aliniingia tap tap. Hey,
Ushajua ni nani nazungumzia?
aliniambia watu kila mtu mia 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 mia.
Umemjua nazungumzia yupi?
Mi nadhani naweza mguzia huyu wa nini, huyu mnunuliaji wa iPhone.
Achana Sakurumbembe. Huyo ni Sakurumbembe, achana naye. Huyo haeleweki. Wanja ni watu wanauliza eti Wanja, kwani Wanja wewe si unaujua Wanja?
Oh, nimejua ni nani. Eh, si ni iPencil.
Hiyo hiyo. Wewe ni mjanja, kwanza makofi kwako.
Naijua.
Wewe ni mjanja sana. Wewe ulijipanga, unaona wewe umeenda shule, unaelewa Kiswahili, unajua mambo.
Eh.
Nikuulize,
Mhm.
Merilinda. Unajua ni karembo kamekuwa ni karembo siku hizi, lakini sikuelewa. Unajua tulikuwa tuna vita kubwa, si unakumbuka mlipatana patana vipi? Hii nayo ilinipita.
So, si tulipatana Komarock.
Akiwa amekuja
Unajua Boscan, sometimes ni poa tu kusameheana na kumake peace.
maisha ni mafupi. Yes.
Hakuna haja umeshinda umeweka grudge, no.
Yeah.
Mnasameheana na maisha inaendelea, mnarudi vile mlikuwa, mnapeana heshima na maisha inaendelea.
Nilipenda, nilifurahi, yeah. Nilifurahi sana mlivyopatana, mlivyomaliza matofauti zenu, but nataka kujua alikusurprise au maana unameleta maua, maperfume, yani nikafurahi nikasema wow.
Yeah. Yes, alipost hadi YouTube, ilikuwa surprise, nilikuwa nimeenda clinic.
Kumbe alikuwa na roho poa ya.
Yeah, she has a nice heart.
Tumpigie makofi Merilinda.
Hadi akaniletea tunguo twa mtoto.
We tunguo tunguo hapo kidogo kidogo akaleta
Na she has been coming to see me. Amekuwa akikuja like before toke hosi alikuwa amekuja, alikuwa anakuja after 2 days, after 2 days, after 2 days.
na oh.
Hata siku yenye tulikuwa tunalilisiwa alikuwa amekuja pia.
Basi ni mtu mzuri. Mungu pia, Mungu ambariki basi.
Yeah.
Na majirani waache. Majirani
I think unajua hiyo time tukinini, unajua alikuwa na ball.
kipindi kile au boli lilisababisha tunakanyagana kipindi kile.
Na she was pregnant.
Alafu unajua nilibeba vita yako.
I was. Not she, I was.
Wewe ndio ulikuwa ya?
Yeah, mimi nilikuwa na mimba.
Wewe unauliza Bosskhan ni Mkenya au ni Mtizi? Bosskhan ni Mzimbabwe, original from India. Next. Aya, pole lakini abujubuju. Nilikuwa najibu comment imepita hapo ikiniuliza I'm from where? Like kama mimi sio Mwafrika. Anyway, nilifurahi kwanza nikasema Mungu apewe, Mungu aendelee kutubariki. Merilinda pia ana roho poa, Mungu amzidi kumzidishia kwenye maisha yake na familia yake. She been there for you kwa wakati ambao ulikuwa unahitaji watu.
Eh, sana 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 sana.
Yeah. Thank you Shooting Star.
She's too big.
Thank you so much. Yeah. Na nikuulize, Sheryl sijamuona.
Hata mimi sijamuona.
Amekupigia?
Hapana. Unajua mimi Boscan siku, unajua saa wakati ulitangaza watu ndo walinitafuta, si mi, hakuna mtu alinitafuta.
Unajua mimi si nilikuambia taarifa nilipewa na daktari hospitali.
Labda ya nurse.
Ni nasi ya, ni nasi. Akaniambia usinitaje, akanipatia evidence. Na mimi nikamwambia mamnasi mko wengi na siwezi kukutaja, but mimi as long as na break news, hata wewe mwenyewe ulishtuka, Bosskhan alijua.
Eh, so hapo ndo hata akina nani walijua, so wakanisurprise and they paid a visit, tukaongea tu. Unajua Boscan mtoto si mtu wa kushinda ukitangazia kila mtu.
Yeah, but anafaa kupigie.
Mtoto akamtu.
Unajua mmetoka mbali, wewe ni rafiki yako. Kwa sababu haiwezekani.
Najua, but unajua mtoto Boscan ni mtu mdelicate sana.
Yeah.
Hahitaji
Huyu naye anakuwa na roho poa, ni basi tu. Sheri naye ni mtu poa, ni mtu poa, ni mtu mzuri yani. But anakuwa ni yeah, she's a good person.
Yeah, so huwezi shinda ukitangazia mtoto kila mtu, lakini mtoto akikuwa mkubwa akifika, tutakaa tu kidogo tu alafu niruhusu watu kukuja.
But kwa wakati pia huu kama huu, alitaka hata achukue simu kidogo kidogo, hata kama ikiwa ni ka Tecno, hata ni Motorola, apige hello, unaendeleaje, congratulations, mambo kama hayo, urafiki.
Eh, Boscan si mtu ako na mambo, Boscan si mtu ako na mambo zake.
Kukaa kimya wiki nzima hii.
Mambo zake ambazo zinashindwa kunijulia hali nikiwa nahitaji mambo kama haya.
Those people who matters matter, they were there for me na walinijulia hali.
Hapo sasa inabidi sasa ni na inabidi kama mimi kipenzi cha watu sasa.
But mi sina shida na yeye though.
Hauna shida, mimi najua, lakini sasa sisi ambao sisi watazamaji, wasikilizaji au ambao tunaona mbali na jicho la kumanina, inatuonyesha visura nyingine ambao hatutarajii kuiona.
Ah, ah.
Tunajua wewe hauna shida, but sasa ikiwa Merilina ambaye mlikuwa mmekosana na ghafla amekuja kusurprise, tulifurahi sana. Sasa lakini yeye tunajua ni mtu wako wa karibu. Hii ni wiki ya pili inaenda tangu upate mtoto. Ni wiki ya pili sasa. Alitakiwa kupigia halo, unaendeleaje bujubuju, kasukari ndo hako, au basi nitakuja siku fulani kukutembelea. Kujuliana hali, si lazima unipee kitu. Unaelewa?
Yeah. But si tuko sawa, si tumekuwa na marafiki wengi.
Yeah. Na mwitie huyu mpasuka macho.
Acha anamwiti. Atakuja hata hakuwa atanipigia.
Hajawahi.
Vile ni mshy. Aje hatanipigia.
Nilijua tu ni mdomo wa online na macho yake nusu nusu. Kumbe hajakupigia.
Hajanipigia. Ulidhani amenipigia?
Anajifanya mimi ndo anko wa mtoto.
Wapi?
Najiuliza anko wapi? Anko where? Kumbe ndo haya.
Acha anamwiti, imagine hajanicall.
But atakutafuta tu. Unajua naye pia sometimes, unajua ni bipolar ya? Atakutafuta tu.
Eh, najua.
Yeah, atakutafuta, ako busy. Atakutafuta but
Acha atafute tafute pia.
Lakini mimi nakutafutaka kwa wakati.
Sana. Si where you care.
Mimi nakuwa on time. Na nikuulize, shemeji yetu bibi ya Onsare, yeye alifika, si ndio?
Onsare hajakuja wewe.
Bibi yake.
Yeah, hey, she was there. She brought Nan.
Wow. Wow.
Girl, hey, I respect her.
Alikuletea matunda.
That girl Tifidoli, I respect her so much.
Ila Fidel anaonekana naye ni mtu poa. Unaona hata macho yake.
She's generous. Ni mgenerous, ni mkind.
Yeah, she's so kind. Unajua hata
Alituletea vitu mingi sana.
hana roho mbaya.
She came kwanza, alikuja around kwanza usiku, imagine. After amejua ananiambia wewe nini Bosskhan anasema, anambia nitumie pin nakuja.
Oh my God. Kumbe udaku pia aliipatia kwangu.
Eh, ati nilikuwanga nimemcall.
Haki na mimi.
Nilikuwa nimemcall nikamwambia, ndo akaniambia nitakuja kesho. So she came, katuletea matunda.
Ndio.
Well, she's a nice girl. I would never trade her with anything.
Hata kwenye macho yake ukimtazama kuna ule weupe.
She's genuine.
Ya, inaonekana ni namna anapenda kujiassociate na watu. Ya naro huyo naye ni big yes.
She's very genuine.
Ya
Eh, that one. Huyo hata siwezi taka jokes na yeye.
we
Huyo ni Han, Trisha, kina Suzy au siwezi taka jokes na wao.
sini sasa hapo pa kukata viuno. Kwa nini walikata viuno kwa hospitali hivyo namna gani jamani? Niliona nikastuka.
Si harusi wa Bosskhan.
Kukata viuno namna hiyo, unajua sisi watazamaji tuna kucongratulate, lakini sasa kuna sometimes viuno vingine vinatutia nyege. Kwa mfano, angalia ni Hani. Alivyoinama tu nikaona mambo ni mengi, nikakishika kichwa, nikaenda bafuni kwenye maji baridi nijimwagie maji kwa sababu sikutegemea ni Hani pia amebeba. Ni kama amefanya BBL ghafla.
Ni Hans alisemanga hiyo challenge atafanya.
Nilishtuka nikafikiri labda amefanya BBL, ya kumbe ana matako makubwa namna vile.
Ma soft soft madiaba.
Laiti ningelijua nisingesababisha wanaachana, ninge kampeni wakaendelea mapenzi yake na huyu nani huyu YBK.
But she's a nice girl.
We? Ninge kampeni alivyoinama amevaa ile nini nyeusi ile. Apru kutu kutu kutu.
Tunaona hawa watu wote hata wenye walikuja ni wenye walikuja baby shower.
Ni wale wale. Mtu mwingine huyu nani huyu Mary Musyoka. Huyu demu ana roho poa.
Eh, huyo
Ana roho poa sana.
ni baby daddy.
Baby daddy tena.
Eh, she's my baby daddy.
Na ujue sasa amerudiana na Kawera.
Ah, mapenzi yao huwezi ingilia.
Kuingilia tutaingilia sasa ikiwa wamerudiana, so ina maana ni if you know you know what I mean.
Eh, Bosskhan kuna mambo za watu wawili huwezi ingilia. Za Kawira na Mary.
Kwa nini?
Unajua pale hata Mary alimwambia bwana, hata kwa birthday yangu sikuja kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha aibu, alimwaibisha alivyompiga vidole vile bila kupenda. Hata mimi nilikasirika, nikasema Mary Musyoka, wewe una class. Mimi nampendaga by the way huyo dem, mimi namkubaligi sana.
She's a nice girl.
Yeah.
She has been there for me through the whole journey.
Ogopa mtu alitoka China na ndege alfajiri. Huyo kimbikimbi hata hajabadilisha nguo amekuja kukutazama. Huyo ni mtu wako wa nguvu bwana. Wow. Anyway, nimeshangaa kuona amerudi kwa Kawira, nikastuka nikasema itakaokuja baadaye tumuombe tu Mungu amfanyie wepesi. Anyway, na Githaiga simu yake mudu wa nyumba amekupigia?
Huyo lazima atanipigia tu.
Lakini bado. Kwa hiyo ina maana wiki mbili zote hizi mudu wa nyumba, mudu mwana witu hajapiga kweli?
Huyo alisema atanipigia tu juu anashinda kunitetesha akiniambia nisipomwambia atanitusi.
Huyo naye ni
Alisema yeye ni anko ya mtoto, nipende nisipende.
huyo naye nakubali.
Si unajua mtoto akishakuwa mkubwa kidogo atawaruhusu tu.
Namheshimu sana. Ya huyo naye ni mtu poa, atakuja huyo.
Ah, huyo atakuja.
We? Haya mambo ni mazito. Na Tizian alikupigia. Tizian je? Unajua ni hiyo ni group sako yako hiyo.
Bado bata watanipigia tu.
Lakini watakupigia hana, hii ni wiki ya pili.
Unajua ni wanaume wanajitenga na mambo. Si wanajitenga na mambo za wanawake.
Eh?
Si wanajitenga na mambo za wanawake, si unajua.
Hapana. Katika mambo kama haya ya mzazi ambaye ni rafiki, haichagui gender. Ndio maana mzazi akienda kuzaa, aidha azai mtoto wa kike au wa kiume, haijalishi anayekuja kucongratulate au kukuzungumzisha yani. Hii ni for both gender. Sasa ukiniambia watakupigia na hii wiki mbili ni nyingi sana bwana.
Oh, okay. Acha tungoje. Unajua Boscan si lazima.
Kwangu ni lazima. Kwangu ni lazima.
Mi hata singoji.
Na umejua Maureen amerudi kwa mtandao. Je, amekutafuta Maureen?
Ilikuwa kwa live yake.
So ulijipeleka kumbe?
Boscan wewe ni mbea. Si niliona notification. Nikaenda nikamwambia welcome back.
Ukaenda. Alikwambia yeye au ndio umemwambia?
Ndio nilimwambia welcome back.
Oh. So unajua si ndio tulimfukuza ghafla bin Vuye. Na yeye ndo alianza uchokozi by the way, alienda kuleta hiyo story. Akikuhadithia kidogo kidogo akatoroka. Anyway, naye pia naye amekaa poa.
Yeah.
Bwana aliyempata asimuache.
Nani?
Huyo Maureen.
Yeah, anakaa poa.
Huyo
Sometimes it's good to take a break and then unarudi tu na bam.
yeah, hiyo nayo ni kweli. Hiyo nayo ni kweli. Hivi ikitokea ghafla ukawa umeheal, kila kitu imeenda sawa, huyu jamaa akasema nataka kurudi kwenye maisha yako, utakubali? Kwa sababu labda ni damu ni nzito kuliko maji, au utafanyaje? Au utatafakari kwanza, ujipe nafasi kwanza?
Hey, Boscan. Sahi hapana. Sahi sina hata hiyo energy ya kufikiria.
No, so baadaye, baadaye, not now, maybe later in the future.
Sahi the most person I'm focusing with ni I might not that I won't promise you. Kufikiri naweza fikiria kurudiana, no, Boscan. Sitaki anything to do with him. No. The disrespect was too loud.
Was too much, yeah.
No.
Hiyo no, nimekuelewa.
Hapana. Hey, Boscan hapana. But mimi ile like unasemanga like hata muitwe mahali msameheane. I don't think I have that energy at the moment.
Mtu mwingine ambaye ningependa mmalize matatizo yenu ni mmoja.
Nani?
Ni vile usingependa, lakini ningependa umalize matatizo yako na Baba Talisha.
I'll still think about it because I still hold no grudges with anyone.
Yani no matter what,
Like I have a very pure heart yenye sina grudge na mtu.
Unajua nikwambie kitu, mlitoka mbali wewe mtu.
Yeah, I know.
Yani mlitoka mbali sana. Yani tulikuwa tunawapenda hivyo, mambo yakawa hivi na hivi.
Yeah.
Then ghafla bin vu mahusiano mengine yakaingilia katikati, mambo yakaleta vurugu. But sasa kila mmoja amesha move on. So ni hakuna kitu kizuri kujishusha na kumwambia I'm sorry kama niliwahi kukukosea mahali yani. Na nafsi yako ikabaki nyeupe na huyo mtu nafsi yake ikabaki nyeupe. Maisha mengine yakaendelea, sababu binadamu tunahitajiana baadaye.
Yeah.
Yeah. Hiyo Kaa chini utafakari kuhusu hilo jambo yani.
Hiyo I will think about it, but hii ingine Boscan hapana.
Yeah.
Sina hiyo energy hata. Ni kunyonyesha nitanyonyesha, ni kulea mtoto, ama ni kufikiria watu wenye walifanya ni karibu ni fall into depression.
Na ni ukweli ulipitia magumu kipindi hicho.
Wow, Boscan. Tafanyia watu YouTube, mtadhani kama ni video kama drama. We, taki.
We?
The journey of a pregnant, like pregnancy journey ukiwa peke yako Boscan si rahisi. Si rahisi, but I thank God I had family members who supported me. My cousins, they were there for me.
Uzuri tu umeshapigia pia na walinzi wakisema bwana akija mgeni wa aina yoyote aifunguliwe mbwa zimtoroshe.
Yeah.
Hiyo nao ni ukweli ikiwa ya
Kwetu hata ay, ya kwetu hata wageni hapana. Not even about him or watu watatumwa, even my family nilisema no. Sema mtoto ni mdogo sana, apewe tu time yake, hata aweze tu kupumua hewa yake
It's too early. Naka ni kazuri bwana. Ni kazuri.
sana Boscan.
Yaani ni kazuri.
Eish. Yani naangalia nashangaa, hey, this is what I pulled. Oh my goodness.
Mpaka mimi nashtuka, huu ni utumbo wako kweli umebeba kitu kizuri namna hii?
Mimi mwenyewe siamini.
Mwarabu si Mwarabu, wa Dubai si wa Dubai, wa Omani si wa Omani, wa Katari si Katari, wa Ulaya si wa Ulaya.
Ni kazuri.
Mambo ni mazito.
Mambo ya God haya.
Au ni hizi chocolate ulikuwa unakula na hizi ice cream kidogo kidogo zinasafisha nyota, tumbo linang'aa.
Na matunda.
Wallahi bila na matunda.
Inaweza kuwa ni hizo.
Yo, yo, haya mambo ni mazito. Haki wewe utaniua. Matunda. Usiku wa saa 8 unaamka. Matunda ndo hayo. Na wewe pia
Saa hii hata sitaki.
na mazoezi
Lakini bado ni kama ni the same. Saa hii vitu yenye nilikuwa na crave hata sitaki kuziona.
ulikuwa unafanya saa ngapi kweli? Mbona nilikuwa nakuona tu mazoezi ufanye wewe?
Kwa nyumba nitaweka YouTube Boscan mtaona.
Oh, ulikuwa unapanda hizi ngazi unashuka, unapanda unashuka.
Alafu kama maybe naona watu kuna watoto wanacheza cheza naweka YouTube like first trimester exercise.
Oh, unajifunzia kwa TV sasa ile.
Ziko mingi zile.
Ulikuwa unajirekodi kwa utatu.
Sometimes nimerekodi nitaweka YouTube. Sometimes shopping naenda mguu, si drive naacha gari. 'Cause super iko mbali so natembea tu.
Na huyu mwingine wa Makanga alishazaa au bado?
Sidhani hata sijamwangalia.
Udaku inasema kwamba inawezekana eti ni baba wa huyo nani. Yaani hata sielewi. Hivi vitu vinatuchanganya. Unajua wambea na wadaku lazima tufuatilie mambo kwa kina. But wanasema unajua tena wadau na wadaude lazima waweke kitu hapo.
Nani alisema? Ah, lazima watu waweke vitu.
Hai Kenny. Inasemekana eti kwamba eti hii mimba ilivyoingia kwako the same journey na ya huyu mwingine ziliingia kwa pamoja. So na huyu alikuwa hajakuwa na mahusiano mengine.
Haukusikia akisema alikuwa anataka huyo akuwe na mimba.
Eh?
So mi sijui hiyo story yao.
Ala, kwa hiyo inawezekana kuyaliomo yamo.
Hiyo siko sure. Unajua huwezi jua mama mtoto pekee ndo anajua baba mtoto.
Isiye kwa ndo anajua baba mtu. Isiye kwa mali ya mali safi mwisho.
So yeye ndo anaweza tuambia.
Si unajua mali safi alimkuta mazito. Hey.
Malisafi nini alifanya?
Hey, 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 hey. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa.
Sijakuwa TikTok sana Boscan.
Hey, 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 hey.
Najua ukiwa na mtoto huwezi kuwa TikTok sana. Ni nini ile happen?
Mambo ni mengi, moto unawaka, unaambiwa ni kubaya, asali zimemwagika. Mali safi ndo huyo. Akachukua mfanyakazi wake. Kumbe mfanyakazi alikuwa anadate na mwanaume mwingine behind the tent.
Aha.
Ule mwanaume akampatia mimba.
Aha.
Saa ngapi mfanyakazi asimdanganye Mali Safi eti mimba ni ya kwako? Mali Safi akawa excited, kizungu hicho. Akamuinua juu juu mpaka nyumbani kwangu, nitakulea, nitalea mimba, mtoto ni wa kwangu.
Ah.
Hey, ngoja mtoto azaliwe, baba mtoto ajitokeze.
Oh.
Hey, baba mtoto anakuambia mtoto ni wa kwangu na nataka DNA kama huamini. Unaambia Mali Safi amepata depression, halali usingizi kila kukicha. Ukitaka kumtukana tusi kubwa zaidi la kumuumiza, mwambie umelea mimba ambayo si ya mtoto, si wa kwako. Ana faint hapo hapo.
Si unamwambianga hivyo so inakwanga ni ukweli.
Ni reality.
Nadhani ni content.
No, Unajua mimi sisemagi uongo, ni sio content.
Eh.
Na huyo
Aya amenipita haki kuwa mzazi jamani.
ni kubaya. Mimba ni hiyo, unaambia huyo mtoto ni wa Mike. Jamaa anaitwa Mike.
Sijaona hadi recording ama ni juzi sijakuwa active.
Nini vile umepitwa, mambo ni mazito.
Na unajua mi na post natoka.
Sasa
Mtu niliona ni nani? Mtu niliona amelala akiwa akisema ni mgonjwa ni Cindy.
hebu niache kidogo. Ana unatafuta ubaya, mambo ni mazito. Cindy naye ni nani?
Hiyo ndio niliona.
Unajua Cindy naye watu wanajuaga eti mimi namchukia. Mimi simchukii huyo demu, unajua hilo. Unaelewa?
Ni Boscan unakuanga na hati ya kuchukia kweli?
Sina hata huyo moyo wa kumchukia mtu. Sema ni vile mimi nikimwadresi mtu natoaga ya moyoni, then roho yangu inabaki nyeupe. Unajua huyo demu alinikosea aliposema kwamba anakuja kwa platform yake si kufanya vitu gani. Nikaona kwamba amenidisrespect sana. Nikaamua kumpepeta. Alipozidi viwango, imagine leo amekuja kuandika kwamba eti ni mimba inamsumbua. Sasa nikaona kumbe napigana mtu ambaye bipolar imepanda.
Oh, ana mimba.
Ana mimba.
We, na siri ya kufata eh?
Si, lakini sasa na mimi najiuliza, ni kwani unapenda kubeba una huyu mwanaume wake huyu Janabi alienda akatoa watoto ushago, akawaleta prrr, pakacha pakacha kwa Cindy, akawaleta wanaishi kwa Cindy, na mwanaume ha provide imagine ha provide chochote ndani ya hiyo nyumba, na mwanaume alitoroka.
Niliona akiwafanyia birthday. Mapenzi Boscan.
Imagine
Inaitwa mapenzi.
ni mapenzi au ni ufala?
Tutaita nini sasa?
Sasa hivi leo
Niliona. Hizo ndizo niliona.
amenichosha, leo imeniuma. Sometimes namuonea huruma kama mwanadamu, but ndio hivyo tena.
Nini amekufanyia?
Leo ameshinda natapika kila mahali, amejaza ndoo. Sasa alivyokuwa pumbavu, anachukua kamera ka flip akatuonyesha hayo mambo. E Mungu, nikasema huyu mwanamke shida yake ni gani?
Ah,
Ana flip kamera kutuonyesha ndoo imejaa manani. Nilijiuliza nikasema huyu shida yake ni gani? But ukiangalia mimba atakuwa nayo. Ameleta karatasi moja hospitali akituonyesha. Unajua nayo ni mtu wa mboka. But ile ni mimba inamsumbua au labda
na si alikuwa analala chini akiwa na game na Mwanji.
ndo panaponishangaza. Na last time juzi kati 3 days ago alikuwa ameenda Ohangala kwa Iprisinda akizungusha kiuno, tumbo inacheza. Najiuliza jamani, mimba ipo au hakuna? Sasa ghafla mambo yamebadilika.
Sasa tungoje tuone kama iko tutamfanyia tu baby shower juu sasa tutadu. Si mtoto wa TikTok akikuja akiletwa na TikTok ni wa TikTok.
Baby shower.
Mimi hata sasa najua watu watanisumbua guy.
Kwa nini?
Mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. We.
We na
Oscar huyo mtoto ni wa guy.
tumesimama na wewe mtoto, lakini unajua wewe ni mtu wewe.
Watu wamesimama na yeye sana.
Unajua kuna tofauti yako na hawa watu wengine pia.
Sana. Kama sasa hii nimejaa DM imejaa akirudi live nawaambia aki hapana. I need to take a break. Nitakuwa tu na post tu draft but lives wacha tu ni take a break kidogo. Nikuwe tu na bond na mtoto wangu then tukisha bond at least naweza rudi ma lives, unaona?
Sasa imebidi tu nimhurumie, unajua huyo Cindy kumkanyaga nimhurumie tu nimwache, unaelewa?
Boscan mtoko na mimba tu usijali kwa
Namuhurumia sababu nilipogundua na mimba afu mwisho wa siku yeye ndo ananiprovoke yani. Kwa mfano umesikia amekuja kutukana nani, alitukana. Unajua juzi nilimkanyaga sababu alitukana nani? Alimtukana Godabavu matusi ya nguoni, which is huyu Godabavu, na Godabavu ni mtu ambaye namjua kabla hata sijaja TikTok mimi mwenyewe.
nani? Ui sijaona. God above namjua hata mimi.
Mtu mwenye roho poa. Sasa nikaja kugundua kwamba kumbe alipigiwa simu Cindy akasema eti Jennifer mimi vita zake mimi na yeye siwezani.
Oh, niliona wakibishana na stori za Jennifer hizo.
So kumbe si Godabavu peke yake, ni magifta wote ambao ni wa upande wa Jennifer. Cindy nilipata recording akisema kwamba atapigana na magift na hao watu ambao wanamsaidia Jennifer kwa sababu kama wataki kumstopisha Jennifer kufanyaje, kumpiga, kuingilia vita zake yani.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo nikaelewa, kumbe mchezo unaenda hivi.
Hiyo nayo niliona.
But ni ujinga, si upigane na pigana na Benta, lakini usipigane na mtu ambaye anamsaidia na, si unaelewa?
Yeah.
Haya mambo ni mazito haya. Anyway, mambo ni mengi.
Nakwambia ni mazito jamani.
Umesikia Sindavi?
Huyo ni nani?
Hey, haleluya amena huyo. Mama maombi.
Huyo ni nani, Boscan?
Hey, usiombe. Yaani anakemea mpaka shetani na majini anatoroka. Unaambiwa anakemea mpaka kiremba kinaruka kwa kichwa, unabaki na nywele ghafla. Unaambiwa anaweza kukuombea akakukemea mpaka Geoffrey akamea nywele. Unaambiwa ni balaa, hatari, mambo ni mengi jirani. Katika safari za hapa na pale, unaambia huyo haleluya amina. Anapigiwa simu, habari yako? Imagine nikupigie simu kukuuliza habari yako unaendeleaje, uanze kusema haleluya, Boscan shindwa na ulegee, pepo mchafu, damu haipatikani, namna gani?
Ah.
Kasema huyu mama vipi, huyu ni mzima kweli? Wewe unahisi ni mzima? Akaanza kukemea, akaanza kutukana. Nikajiuliza huyu mama atakuwa hayuko sawa. Basi hiyo ni habari pia ambayo ina trend hiyo.
Akiwa ndo utakuwa unani update na hizi mambo. Juu saa TikTok yangu ni ya kupost na kutoka. Unajua huwezi shinda na simu sana, Boscan, katoto kakilala ndio mnafua tunguo twake, mnafanya mambo zenu.
Sasa nikamfuata huyo Sindavi, nikamfuata nikaambia wewe, Mungu kwa Mungu haiwagi hivyo. Hakuna mambo ya kukemea watu. Tunakemea majina mashetani, hawakemei binadamu. Nikaambia, hey, akanambia nawe pepo shindwa, umeshindwa, umetumwa. Kidogo kidogo akaeka akaunti private. Kumbe naye anataka followers. Hataki watu kuja kumtazama for free. Kwa hivi ninavyoongea na wewe, Sindavi ameweka akaunti nani private ili ukitaka kwenda kuangalia maombi na kufuata biashara yake uweze kumfollow.
Eh?
Nakwambia mambo ni mengi hii TikTok, step by step.
Kuna mambo mengi yake sasa nitakuwa na join live za shida sasa live zako nikijoin mtoto wa mke. Unapata unanga breaks una shout.
Mimi nakuwa nimewaka moto leo tu, niko vizuri. Na mimi pia sinaandamwa.
Na nani?
Wamenikalia kikao juzi, leo ndio imekuwa too much. But mimi naelewa. Sijawa si kikao unani provoke ili mradi mambo yatoke mambo.
Yaani amekukalia kikao.
So unajua tena next week on Sunday ndio ile kitu.
Ukiona nini watu wanakuingia, kuna vitu zingine si unajua, kuna zingine ni za kurespond na kuna zingine si za kurespond.
Na mimi huo muda sina.
Exactly. So some things you ignore.
Huo muda sina, na mimi nawatazama tu na jicho la kumanina huku nikipiga rege kama Paulina Pau. Wadau wadau de, wadau wadau de. Hapo mimi kimya naangalia tu. Lakini wanani provoke sana leo. Today was too much. But ndio hivyo, siku focus na sijawapatia hiyo airtime. Yeah.
Usijaribu.
Anyway, sasa mbona ukunaambia nani Steve Nice aliachana na Sherin pia? Unajua alimwaibisha.
Mimi nilionea kwa mtandao. Hadi Boscan hizi vitu mimi naonea kwa mtandao. Hiyo niliona.
Mambo nikastuka.
Niliona recording kwa Mwiti. Hata sikuongea, niliona tu nikiendanga zangu.
Ehe. Hapo sasa.
Ni ile tu sometimes hata vitu zingine naona natumiwa na mafans. Unapata mtu alishakutumia, alishakutumia, alishakutumia. So ukiingia tu TikTok uko like unazipata tu.
Basi nimeshtuka. Akaongea maneno yani nikasema mimi siweki neno hapa isi ikaonekana nimeharibu pande zote na huku na mambo yangu yanakuja, unaelewa?
Yeah.
Nikafunga mdomo.
Hivi birthday yako ni ya lini?
Si next week next Sunday itakuwa 28th. Itakuwa next week.
Kai unikumbushe 2 days ago.
Kama kawaida nitakwambia. Wewe si tunaongea kila siku, nitakwambia.
Na sijasahau kuna zawadi yangu ya mtoto.
Hiyo nayo ni muhimu. Ndio maana nakwambia kwa sasa tutaongea, nitakupangia namna ya kufanya. Au ghafla hivi kwa mfano ukute niko kwa mlango wako itakuwaje? Nimekuja ghafla.
Huyu yuko Boscan huwezi ingia. Security nimepeana kwa gate.
Security vipi? Kwani jamani
Huku security huwezi ingia.
sio jamani, mbona stuka? Nimefunga safari labda nasema nakuja kukutazama, nakuja kukuona.
Huwezi ingia unless
Si mnanikujia.
unaweza
Lakini navaa mask, sitaki kuonekana.
huku unaonekana na nani?
Sitaki kuonekana na watu. Unajua mambo ni mengi hapa.
Na sia kuna Subaru zinanisubiri. So, Subaru zinanisubiri, kwa hiyo lazima nivae maski, nivae koti kubwa, niingie.
Hmm?
Yani wewe ndio utakuwa umejua labda nimeingia labda na Trisha. Watu wengine no one.
Si ndio?
Watu wengine ni ngumu sana. So next week itakuwa next week on Sunday
Mm.
ndo nitakuwa hapo.
Usikose kuniambia, usikose kunikumbusha haki.
Unajua natimiza miaka 61, 61.
Uongo Bosskhan, hata una adabu.
Nakwambia hizi ni vitamini C na vitamini D, lakini tumezeeka, ni maguka yako tu hapa TikTok. Hapa hakuna kijana hapa TikTok.
Uongo.
Why not?
Bosskhan, hata maybe you are on your early 30s. Hujafika hata 35.
Mimi ana ikiwa huyu kijana wangu huyu unamjua huyu ako 20, ako 20 anakaribia 21. Huyu ndo mkubwa. Sasa mimi nitakuwa na ngapi?
Nana karibia 21. Si maybe ulijua hizi mambo ukiwa mdogo.
Umalaya pia ni kawaida katika binadamu, lakini sawa, ndo upigilie kama ndo ako 20 anaingia 21.
Tunaona.
So nilimpata nikiwa na ngapi?
So maybe uko 30, maybe ulikuwa at the age of 6.
Sio kweli. Anapiga mahesabu vizuri bwana.
Una hiyo miaka yote. Bosskhan ukienda sana 36.
Ngoja nitakutumia viewers ya nani ya pasipoti yangu Shanghai uanguke.
Hujafika huko kwote. Kama umefika huko kwote na kama uko 61 na eli hata nitumie pesa ya mtu nitumie.
Nakwambia utaanguka. Nakwambia mashosho yamejaa TikTok hapa, wote ni wadogo zangu. Mashosho yote haya.
Sinajua wewe ni mdogo, hata unakaa tu uko mdogo.
Mdogo wea, sura isikudanganye.
Ai, hapana Bosskhan.
Hivi ni vitunguu swaumu, unakula vitunguu kwa wingi, nyanya kwa wingi, vitamini zote. Hakuna udogo hapo.
Eh, hapana, sidhani.
Sasa angalia wewe anaandika T28. Sasa 28 na mtoto wako anaingia 21. Ina maana nilimzaa nikiwa na miaka 9. Wewe umeenda shule kweli wewe?
Ai.
Ni mtu ameandika hapa.
Nani unasema tuko 21?
Ni mtu ameandika hapa ni, yani ni kama nafikiri atakuwa hajameza dawa zake.
Mhm.
So mambo yalikuwa ni mazito.
Huyo ni wazimu.
Huyo ni wazimu. Ni Dorothea huyo. Na ile kidogo ni, lakini hiyo siwezi kukuuliza hapa.
Si ukimaliza live unipigie.
Hiyo siwezi kukuuliza hapa. Sasa
Mhm.
nani amemweka ni hani? Ni hani amependeza?
We, hey, amependeza. Mi but nataka tu akuwe private hivyo. Venye yako let her maintain like that.
Si, unafikiri nakuuliza sijui, si ndio maana nimeshtuka alimpatapata vipi?
Eh, aliletwa na maji huyo.
Ndio nakuuliza nilimpatapata. Mimi nina habari, nina story. Tena ni mtu mkubwa nikastuka alimpatapata vipi, ilikuwaje amfiche tu.
Amweke tu private hivyo hivyo.
Na mimi hiyo story unajua nilifinyia hiyo chai nikataa kuimwaga. Nilikataa nikasema nikaona kama nitamharibia, huyu ni mtu wa maana.
Usikamwagie, nyamaza tu. Mm.
Nilishtuka. Ndio maana basi atakuwa amemove on haraka sana.
Inafaa hivyo, mtu akienda unamrespect, unamwacha.
Au labda huyu aliona ile drama kaona ndio achukue opportunity naye aweze kujipa mtoto mzuri kama huyo.
Na msichana akapendwa akapendeka.
Si mpaka gari namna gani? Mambo ni mazito.
Me, I'm happy for her.
We, mpaka huyo mtu unajua, mpaka nikaconfirm hiyo udaku. Nikaenda nikatafuta, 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 nikasema we, nikapiga saluti. Hapa nikizuba napigwa risasi ya kichwa.
Lakini katulia tu, sikaongee. Kaache tu.
Siwezi.
She's a nice girl.
Huyo ni mre, huyo unajua mimi sikuwa na ubana yeye, lakini sasa client wangu lazima nimtetee. YBK unaelewa, lazima nimtetee. Amenitafuta Bosskhan, chai ndio hii hapa, mambo ni hivi hapa, lazima usimame na mimi.
Yeah.
So usilete ma feelings.
Yeah. Simama na yeye hivyo.
But kuna kitu aliongeaga. Anyway, ngoja nisimwage chai tu focus.
To focus.
Ulisikia adui yako kilichomkuta?
Nani?
Ule mwenye sura nzito kawa anazomea marehemu.
Ngoja.
Si kwani haujui mtu ana sura nzito kawa anazomea marehemu? Oko.
Huyu ni nani yake mtu wangu?
Yo! Yo, yamemkuta mazito. Ya Rabbil Alamina. Sasa inasemekana kwamba
Mhm.
Kwenye ndoa yake mambo yake ni mazito. Na unaambiwa bwanake alienda kachukua mikopo ya nyumba na baadaye sasa bank imekuja kuuza hiyo nyumba. Wamemfukuza nje, depression imemshika mpaka amenyoa nywele zote. Yaani amekuwa kama kapanya, kama panya marehemu. Na unajua kanakuwa na roho chafu wako. Unaambia kanapitia mazito hatari.
Yeah. Akisishikanishi Boscan. Si uniandikie ka message. Mbona sishikanishi?
Huyo hapo nimekutumia.
Oh, ati
Nakwambia karma ichelewi. Yaani
ngoja ngoja nikae vizuri. Hizi lazima nikae. Ah, ati nini? Maombi hayo. Ati nini nifanye? Ah.
Nakwambia anapitia mazito, anapitia magumu.
Ehe.
Unaambiwa mapenzi yamemsumbua, unaambiwa nyumba imechukuliwa, unaambiwa banki iko juu juu, inamkujia, ni kazi ni kuja na kujipaka makamasi, nywele zimekatika, utafikiri mgonjwa wa kansa na sio kweli.
Ni
Unaambiwa malipo ni hapa duniani.
Inakwanga hapa duniani Boscan, haiendangi mbali.
Malipo ni hapa duniani. Sasa angalia nani anacheka nani analia sasa.
Hapa hapa
Unaambiwa mambo ni mazito, akikohoa na kohoa nywele, anadai eti amerogwa.
hapa hapa.
Tangu lini mchawi karogwa?
Ni kukosea watu na kuombi msamaha.
Anyway, hata sijui hata tunazungumzia nani. Anyway, watajua wenyewe, hata mimi mwenyewe sijui. Nakwambia mambo ni mazito kwa hii platform.
Hata mimi sijui.
Hata we pia hujui yani. Yeah.
Sijui.
We. Sasa kichokuja kunichekesha,
Aha.
naletewa evidence. Eti naye yuko Tinder natafuta bwana.
Yeah.
Ako Tinder, si Tinder, si inaitwa vipi, mimi sielewi. Ni wameni screenshot wakaniletea na natafuta bwana Tinder.
Nani akotinda mtu wangu?
Si ndio huyo?
Labda atumie picha ya mtu mwingine kupata bwana Tinder, otherwise hata mzungule mzee 80s sio akipata
Ala, umesema kwamba sura yake haina uwezo wa kuleta vitamini C, mwanaume wa maana akaja kwenye maisha.
hata tabia zenyewe jamani, naweza kuvumilia zile tabia.
Ala. Host uko best, niko best sana. Na mbona hujaregister au unaniuliza niko best? Au hujaregister sijaona jina lako huko juu. Mambo ni mazito. Kwa hiyo aendelee tu kupambana au labda aweke hata picha za mtu mwingine.
Exactly.
Sasa ikiwa ni kwenda kukutana personal itakuwaje? Atakuja na sura ya nani sasa?
Ah, itabidi amwambie ni filters.
Ala.
Eh,
Haya mambo ni mazito.
amwambie tu ni filters juu saa atadu.
Na nipandishe ndugu yangu tuchilichili kidogo hapa. Haya mambo ni mazito. Sasa
Unapandisha nasi.
nikuulize, huyu naye unamuonaje?
Nani?
Eti naye Tinana gawa gari, nimestuka.
Nani?
Haki dunia ina mambo mengi.
Hizi vitu zote zimenipita ya kimotherhood. Hizi mambo zote zimenipita. Nitakuwa napata wapi moshene yake?
Yaani eti amekaa hivi, eti naye eti anatoa ofa ya gari. Nikajiuliza tangu lini wewe mwenyewe unapitia magumu. Au kama eti unatoa ofa ya gari, eti unatoa, yani jamani, huu si ni wizi?
Huyo ni wizi.
Anatuibia tukiwa tunamwangalia. Unajua siku hizi asafirishi watu kupeleka watu majuu. Hiyo biashara imeshakufa.
Niliona.
Uliona?
Eh.
Sasa hii biashara kugawa magari na kuwaje ghafla na kutoa pesa za biashara.
Hiyo niliona.
Na juzi kati tu ndo alikuwa analia anatuambia kwamba unajua hiyo chai pia nilikataa tu kuimwaga. Was non nini?
Aha.
Akilia kwamba eti baby daddy wake ako Canada aliondoka na watoto. Ulishawahi kuona watoto wake huyo kweli?
Ai, hapana, si atawaona. Lakini mbona uruhusu mwanaume achukue mtoto shuali?
Hapo ndo napoishiwa power. Nashindwa kuelewa ukweli ni gani, mambo yanakuwaje?
Eti you guys, nimekuja na kuna gari nataka kutoa, itamsaidia mtu mmoja wenu, mkae kwenye grupu mjadiliane. Hizi ni njia ya kutuseti na kuja kutuchangisha pesa, kutuibia.
Of course.
We, haya mambo ni mazito.
Na mengi.
Nikafatwa. Anaitwa nani huyu alifanya surgery juzi BBL, huyu msichana huyu. Mimi napendaga vibe lake tu huyu. Anaitwa
Na ni pretty.
Hapana, achana huyu mweupe mweupe anapaka mkorogo huyo walisema. Mrembo mrembo hivi.
Okay.
Anauza. Anaitwa yeye ndo anauza Ntazola.
Oh, aha.
We vita yao, umesikia vita yao inaendelea?
Sijaona boss, kana kinakwambia hizi vitu zote sijakuwa ni. Unajua nilikuwa house.
Ay, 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 ay. Too much information. Yaani
Ushapeana hiyo chai na sijaona hata recording.
Nilishapeana kitambo sasa, lakini sasa
Mbona siona recording? Ah, but natumiangwa na watu, si mbona hawajanitumia.
Hiyo ilishapitwa, nilishagawa, nilishatoa. Lakini sasa hizo comeback zinakuja ni balaa. Sasa Ntazola na biashara yake. Sisi we don't care as long as anafanya, ni mwanamke anapambana kutafuta riziki yake, Mungu amfanyie wepesi, si ndio? Siku zote mwanamke ambaye au mwanamke au mwanaume ambaye anapambana kwa jasho lake, we don't care hiyo pesa inatoka wapi, but as long as anajipambania kwa future yake, kama vita kumchapa adui yake, unaelewa?
Sasa wapigane wenyewe.
Sasa mimi nitakuja tu nikichochea moto ukienda tukienda nalo, lakini Ntazola nitakuwa nimempatia nini? Nimempatia silaha, unaelewa?
Yeah.
Wengi tu.
Haki hizo vitu zote Boscan sijakuwa nikiona we.
Kameshaua Ntazola ya biashara, na kumbe wewe pia ni mama marehemu na wa watoto. Unaambia kalichanganikiwa. Kakilia utafikiri mjane ambaye hana maji ya kunywa. Kalilia. Kakaanza kula machocolate. Mara kameenda polisi. Kameenda sui kotini. Guess what? Analeta barua za kotini, anaziposti hapo eti amemshtaki Ntazola. Kumbe ni barua fake. Ni barua za kesi ya mtu mwingine, amekuja amezibadilisha akaeka hapo kutuonyesha sisi watu kwamba Ntazola anapelekwa kotini. Eti kanapitia depression, ndio maana kanakula chocolate mara kwa mara, kanapitia mambo magumu, mambo ni kubaya. Ni kubaya.
Kubaya? Sijaona.
Mambo ni mazito. Si mpaka huyu mwenye sura ya panya, huyu ambaye nywele zimekatika, akaamua kujiunga kwenye hiyo vita ambayo haimuhusu. Eti anda kumsupport huyo mwenye huyo ambaye ana kichwa kama nani, mlingoti wa nani. Tafikiri ni choo cha kanso. Alienda kumsupport huko tukakageuka. Unajua kusikiza tukapee nafasi sana kapite pite ni hakuna haja ya you know.
Hata hakuna haja.
So mambo ni mazito. Kwa hiyo katika hii vita Ntazola ameshinda 9, huyu mwingine amebaki na 1.
Aki
Ooh, thank you my brother. Thank you so much. Oh. Appreciate my brother. God bless you. Ooh, oh, oh. Jamani.
Ni mazito. Napewa nini tena unataka kujua? Sikia wewe umeanza pia. Napewa nini?
Unigawie. Tulee mtoto pamoja Boscan.
Wewe unasikia makofi tu na tunapewa nini? Napewa utamu wa Yesu.
Tulee mtoto jamani.
Maziwa ya mtoto lazima. Hiyo ndio nimekuambia yani.
Ndio, tulee pamoja.
Hiyo nayo ni muhimu. Kuna mtu anaitwa huyu Bravin pia lazima ajichangishe, acha kujichekesha hapa. Bravin lazima ujitokeze muda tukikuhitaji hapa, tukihitaji maziwa ya mtoto lazima nikutafute. Na ole wako utoroke. Na kuona unajichekesha tu hapa comment section. Anyway, si mambo ni mazito haya.
Buku unani update haki.
Kumbe umepitwa kiasi hichi.
Zote hizo zote hakuna kitu nimejua.
Mambo ni mazito. Sasa basi nichagulie black in gold au white in gold au black in gold.
Black and gold.
Kwa nini?
It's just simple and elegant.
Hayo ni maoni yako, si ndio?
Yeah, but it depends with the occasion.
Hapo sasa watu wengi, majirani wanasema white because you are team white. Okay.
Ewe unapenda white sana.
Okay, so tutafute white. Basi katoto ketu kavishe white siku hiyo pia na wewe uvae upendeze, nitakupigia nione.
White and yeah.
Lazima
White hata kako na kuna white and gold, mi ndio sina.
wewe ndo hauna. Inabidi utafute kwa uharaka sana.
Tatafuta.
Lazima tupendeze, maisha ni mafupi. Na siku
Lazima lazima, Boscan lazima.
ni kama unaniona vile.
Wewe unakaanga keki. Unakaanga keki. Si utafute kama mtu hapa TikTok hata kama utakachezea tu.
Mimi kwani mimi niko single uliambiwa?
Si wanasemanga una mtu.
Mimi
Walisema wanyonga.
nanyonga? Mazito tena. Nanyonga na nani tena? Thank you Bujubuju.
Hawakusema ni nani.
Mimi si ni kipenzi cha watu, watu wote hapa wao waliojazana hapa si ni watu wangu hawa, as long as ni warembo. Nanyonga na hawa hawa wananitazama hapa.
Hawakusema ni nani.
But Ana is too early ana. Ndo kwanza nimetoka kwenye mwezi wa 4 tu nimetoka kuzika juzi ana.
Just take your time.
It's too early. Nimetoka kuzika tu juzi ana, unajua.
Yeah.
So, yeah. Tuache tu hiyo kitu. Mambo ni mazito.
Mambo ni mazito lakini pole sana.
Mambo ni mazito. Kwa hiyo taarifa unayo tu.
Wewe ni kipenzi cha watu, watu wanakupenda.
Lakini nayo si ni ukweli ana. Si unalijua hilo? Wewe ukishasema nani abishe sasa?
Nishakwambia.
Nani abishe? We, I can't wait kukuona umerudi. Kajunia kana kimbia kimbia barabarani, kanarudi, kanakuja mami. Na ukazoeshe sasa, kanabidi kaongee kizungu by force. Ukapeleke kwenye hizi shule za English peke yake huko.
Yeah, of course.
Tutakasomesha.
Najua haki sasa hata watu wanashinda kuniambia ana tuoneshe kamkono.
Usione wewe umeona Kawera alichokifanya? Haki madamu available. Nawe ndio umeleta hizi shida zote HANNAH Benta, ujue baada wewe ndio umeleta hizi matatizo yote umeleta wewe.
Unaona bado Kwa nini?
Haya mambo ya Nina wewe ndio uyaleta. Wewe ndio unaweza kuleta hii Nina kwa hii platform. Akafuata Nyakwara Janeko. Kidogo kidogo pressure ya social media imemleta mpaka ndugu yetu huyu ambaye anaitwa nani? Kawera Madam Available. Na amenunua hiyo Nina.
Niliona.
Unaambiwa kidogo ameinama hivi, Nina ikamwangukia ikamchoma kichwa, nywele kidogo ziungue. Ni vile tumeita tu madaktari wa haraka haraka wamwangalie, wakasema ako sawa, sababu amepaka asali haraka haraka. Hamuoni kama hizi Nina zitaleta maajabu? Na Jennifer alinunua hiyo Nina.
Nina hata amekuwa kila mahali akuwa Miss Available pia.
Ameinama namna gani hivi ile jagi, sio ile jagi ilikuwa na maji ile. Saa ngapi Nina sione kwamba amesumbuliwa akili, maji yakamwagika, kameruka mpaka chupi nikaiona.
Yeah.
Nikaambia weka asali haraka haraka, akakaeka asali kwa kichwa nywele. Hivi kanaendelea poa. But kanapitia magumu. Hii pressure ndio umeileta.
Ile akawira niliona hata haelewi Nina kanamwambia nini.
Haelewi, anauliza eti hii nini inasema kitu gani? Why ununue kitu ambacho hujui maana yake?
Hata ikimwambia please turn on by the machine first.
Eh?
Hakuelewa. Ile ilimwambia please turn on.
Haelewi eti inasema nini?
Atafunzwa na kina Jennifer.
But hii shida ndio umeileta hapa.
Sasa mimi nilinunua tu nikanyamaza.
Na Nyakwari wewe ndio ulimuonyesha, si ndio?
Nyakwara hata si yeye Nyakwara anajua kizungu sometimes yuajifanya.
Huyo naye si ni mjanja. Hakuna mtu mjanja kama Nyakwari. Mimi ngoja ni kwanza udemu mimi namkubaliki sana. Nampendaga Nyakwari. Mimi napenda mwana
Nyakwara amefanya like my pregnancy journey imekuwa rahisi sana. Hey, tumekuwa tukicheka sana na yeye usiku.
mkicheka lakini si mlikuwa mnacharazana kama nini?
Hadi niki But unajua hiyo ni mambo ya kawaida.
Haitoki rohoni.
Hata nikiingia live nikianza kucheza game watu walikuwa wanaambia Nyakwara. Wanafanya hata nisicheze game na amani.
Kwa nini?
Si wananisumbua. Waniambia ni invite Nyakwara tukae na Nyakwara.
But yeye ni mtu ambaye ulikuwa umkasirikiagi, lakini hata afanye nini kwa sababu mnaelewana.
Hapana, hata si mkasirikia.
Yeah. We
Najua Nyakwara ni wazimu.
huyo naye ni wazimu, ni wazimu kivyake vyake yani. But anakuwa na roho poa. Mimi napenda mimi mtu wote ambaye anajituma. Huyo mtu usimpe kauli za kumkatisha tamaa, mpe kauli nzuri za kumjenga ili aweze kujituma. Ana watoto na familia inamtegemea. Sio omba omba hivyo. Anaomba ndio, lakini ana vitu vingi ambavyo amejielevate navyo kutokana na huko kuomba. So mtu kama huyo ni anafaa kusapotiwa.
Yeah, sana.
Yeah. We mambo yake ni mazito.
Atazoea. Mimi naenda kuangalia katoto boss kambo.
Na
Ulikuwa unaniambia nini before niende? Kuna kitu ulikuwa unaniambia.
kwa Kanyari na watoto wake mambo ni mazito. Rafiki wa
Niliona
marehemu amejitokeza, marehemu Betty Bayo, rafiki yake sasa amefunguka, ameongea
rafiki ama mamake
rafiki. Sijui unajua leo sijui hiyo chai ni mwage kesho nikiwa na hiyo mood ya chai.
alisema nini rafiki yake?
Unajua leo nimejiepusha kesho kama kawaida sinaingia saa 2 ya Kenya.
Saa ngapi?
Kenyan time 8 PM.
Ah, sawa.
Nije nichambue vizuri kwa sababu kuna taarifa zingine ambazo nimezipata nimestuka. Nikajikuta nimeingia kwenye grupu ya Kanyari na mimi si nimeadiwa huko, lakini hawajui kama ni mimi. Mambo ni mazito.
Uliingia na sudu ama?
Na namba ya Kenya. Nikaingizwa huko, nimeenda kama blogger.
Uli?
Hawajui kama na mimi nimekuja kutafuta udaku humu ndani. Kwa hiyo hapo ninapata udaku moja kwa moja, kila kinachoongeleka humu ndani mimi napata. Kila kitu nimo ndani. Na nikitaka kutuma voice, kwa sababu wanasema muongee tuongee, nachukua ile mic yangu naika voice changer, nabadilisha voice, nazungumza na mimi nachangia. Imagine hawaelewi. Hata nikikuchezesha hizo recording nikiwa humu ndani, au tuamini ni mimi.
Hey, uliingia namba yenye majini wewe.
Nakwambia chai itakuja kunifikisha pabaya hii.
Boss Kambo ni chopati chai. Hiyo ni umbea inaku.
Lazima tujue mbichi na mbivu. Hata kesho nikija kuongea kitu kieleweke, tujue inakuwaje. But mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Si nikajiita nani sasa? Nikajiita mimi ndo TikTok trend. Umeenda wapi tena? Network. Shangazi peke yake au ni amepigiwa nomo? Ametoroka. Na hii simu leo imenikalia vibaya au ni namna nilivyoweka stand. Huyu nafikiri ni nani nafikiri amepigiwa.
Ngoja niangalie, labda amepigiwa au ni minute au ni yangu, sijui. Au ni katoto kamegeuka. Oh, amenipigia.
Nimwambie niko kwa mamangu bando.
Umepigiwa?
Hapana, bando zimeisha.
Sisi una wifi au?
Ah, ilikuwa hatukuwa tumeilipa.
Oh, itabidi uilipe. Huu ni muda wa sasa yani kidogo kidogo anasikiza hizo katuni za hata kama haja bado ni mapema, lakini alikuwa anasikiza katuni kwa umbali, kizungu kizungu kwa wingi.
Unajua sasa mimi ndo nafanyanga ilipo juu natumia. Sasa akina mama watumii.
Hebu msalimie mama kwanza, by the way, mwambie namsalimia.
Ah, mimi niko bedroom, ako huko kitchen na katoto kamelala.
Anapikia, anakupikia.
Utamsalimia kesho.
Kesho nitamsalimia. Anakupikia nini leo saizi? Unajua unadeka saizi kama mtoto mdogo.
Hata nishakula nikashiba.
Umeshakula already?
Mm.
Ala, akina wewe.
Sasa inadekezwa mimi mzazi jamani.
Mboga majani kwa wingi.
Kazi yangu kitu nafaa kuinua mzito ni mtoto.
Hiyo nao ni ukweli. Wewe acha kuandika naitwaje. Mtoto amezaliwa tu juzi, unataka kujua jina lake, unataka kumroga. Hana kitu kingine, sikia nikwambie. Usitaje jina, hata ukimwita jina mtoto wako, usimtajie mtu aina yeyote.
Anaitwa Angel. Si jina yake ni Angel kutoka kitambo.
Angel tena.
Si nilisema mtoto wangu ni Angel. Yaani Angel ni mtoto amebarikiwa. Si ati ni jina yake ile amepewa, but my baby is an angel.
Utasikia Junior. Eti Junior. Mwambie amuite Junior, acha kuita Junior. Na akija hapo tunamfungulia mbwa zinamng'ata.
Ha, huku hata sidhani kama anaweza. Ah, hey. Asijaribu.
But Waswahili wanasema wasiokuwa na haya wana mji wao yani. Imagine ana uwezo wa kuja na utoshangaa. Kama udaku imenifikia, so it's normal then.
Sasa tungoje nitakwambia.
Yeah.
Hiyo nayo lazima nikwambie, lazima nikupashe habari.
So ndo nilikuwa nakueleza nipo kwenye hiyo group, kesho ndo nakuja kumwaga hiyo chai kwa sababu nimeshajua ukweli wa kitu ambacho kinaendelea. Mambo ni mazito na ndio maana niko radhi kuzungumza hivi kwa sababu najua wataniondoa au wakini remove, but nishapata data zote.
Watajua aje ni wewe.
Si nimeongea niko live, labda wananirekodi hapa. But mi huko nimejiita TikTok trend.
Guy, surely.
Sasa
Ndio umbea.
nikaambia mi ni TikTok trend, nikaambia tena mi ni shooting star, hizo zote ni akaunti zangu, kwa hiyo wawe huru, habari nitaifikisha vizuri. Kumbe hawajui pia na mimi nimekuja.
Guy.
Nakwambia wataniua. Lakini nimechukua evidence zote huko kwa hiyo group hiyo. But nikwambie kitu, huyo jamaa sio mtu mzuri.
Niambie.
Huyo jamaa
Gani? Huyu mwenye ako nani?
haleluya amena, sio mtu mzuri.
Namjua.
Sio mtu mzuri. We
So kesho tuna chai.
chai lazima kama kawaida, ila sio mtu mzuri. We yomi eh?
Eh, acha tungoje sasa. So unamwaga chai saa ngapi? I hope haitanipita.
Sinaingiaga saa 2, saa 2:30 hozi, yani ukiingia online lazima utanikuta tu.
Hapana, utanipigia ukiingia. Saa hii acha nikwambie kitu tunafanya. Na post alafu natoka. Unajua most of the times mtoto mdogo boskana rangi sana. So anahitaji attention. That's why nilisema I'm taking a break, hata siwezi enda live.
Na unaambiwa baada ya si
Unaona? Kama saa hii niko home, niko na mam na mabeshte wake. So unaona saa hii nawapatia tu wachili tu na mam. Kwa sasa mama anataka pia kumwangalia. Juu sasa nikirudi Nairobi in the next maybe one week itakuwa like mimi sasa ndo niko na mtoto. So saa hii wana bond, wana chill tu na mam, but kamelala.
Oh.
Kamenyonya, kametosheka, kamelala. Unaona?
Oh. Hiyo inaeleweka.
Eh. So nikirudi Nairobi hata sidhani kama hata nitakuwa hata na time.
Nitakustua. Nitakwambia
Home ndio niko na time cause napikiwa, nafanyiwa kila kitu, but nitatafuta tu house manager mzuri mwenye atanisaidia kufanya hizi vitu za home. Ndo bado sina.
ule mtu wetu ule vipi? Huyu nani huyu ambaye amekaa na wewe mwa hiyo nyumba mpaka basi.
Ndio. Tuko na yeye but unajua tunahitaji kuwa wengi.
Wengi.
Mtoto mdogo jamani. Tunahitaji kuwa wawili.
Okay.
Eh.
Unaambia Kanyari na mahasira ameunfollow akina Githaiga, ameunfollow watu wote. Unaambia anataka watu wapigane vita ambazo si za kwake. Sasa kesho nakuja kupasua mbarika.
Si utanipigia?
Eh, nitakwambia takuwepo.
Sai niko na time juu niko home.
Yaani
Kwa mam. Nikiwa Nairobi itakuwa ngumu.
ameunfollow kila mtu. Mimi sijawahi kumfollow hata hivyo, so sipo huko. Wakina Peter Kioi wote amewa-unfollow kwa sababu inasemeka anyway, nitaongea kesho kidogo nitoboke siri.
Niliona.
But huyo mtu sio huyo Haleluya Amina naye sio mtu mzuri. We, hiyo mipango inapangwa humo ndani. Binadamu sio wema, lakini mwisho wa siku unafanya hivyo, unasahau kwamba unachomfanyia mtu kina uwezo wa kukurudia at the same time.
Yeah.
Na ndio maana mimi nimesapoti sana maneno ya ule demu huyu anaitwa nani huyu, sijui ni Shiru huyu rafiki yake marehemu huyu aliongea yote ni ukweli, nikasema kana utafikiri ameona mambo yote ambayo yanaendelea kwa hii group humo ndani humo.
Mgani?
Si rafiki yake ya nani ya Betty Bayo aliongea,
Hiyo chai utuletee, aki ukituletea Boscan usikose kunipigia.
anaitwa Shiru. Yaani humo ndani nimevaa baji ya TikTok trend. Mimi ni TikTok trend humo ndani na namba yangu ya Kenya ya WhatsApp kiujumla na wote ambao wanazungumza wote wa humo ndani na wajua ni kuanikana kesho.
Aki usikose hiyo nayo usikose
Sasa ikifika nafasi yangu ya kuzungumza nachukua, nachomeka, naingia, nachukua mashini yangu hii hapa ya kuchange sauti, na change, naongea.
Hiyo hapa, hiyo nayo unipigie tu simu yake. Sasa niko na time for one week peke yake ya kuongea na simu, kuongelesha watu. Lakini si kuenda live. Nikirudi Nairobi, itakuwa ngumu, itashindikana. Kwa sababu sasa sina mama, unajua mama ni unajua wazazi venye wako wazuri, wanakuangalia, wanakupikia, wanakuangalilia hadi mtoto, they do everything.
Si utarudi naye Nairobi au?
Hapana, si unajua ako na kuku, ako na ng'ombe.
Ah, we kumbe kuna
Sasa atakuwa anakuja tu kutembea maybe once in a while.
au ndo maana ule mwanaiza alisema kwamba anatakuja kuongeza ng'ombe hapo. Alijuaje kwenu mnafuga ng'ombe?
Akaongeze kwao jamani.
Kweli na kwao ndo
Sisi zenye tuko nazo kama tano zimetushinda, tunaongezewa zingine tupeleke wapi na venye hata majani ipatikani.
Anyway, tena mambo mengine mimi sitaki kuingiza ma feelings sana huko kwenye mambo yako na yeye. Unajua kwa nini? Najua alikukosea sana, but mwisho wa siku alikukosea sana sana sana, but mimi kama mimi sasa, kwa sasa hivi sitaki kuingiza ma feelings kwa sababu watu wawili ambao walikuwa kitanda kimoja nao kuingilia mambo yao ni nzito, watakuacha kwenye mataa sometimes.
Hii sana Boscan.
Hivi siku kiniruka.
Mimi sahi Boscan kitu yenye nafanya, acha nilee katoto kangu. My baby needs me more than anyone else. Sahi sina hata hii energy ya kubishana na watu TikTok.
Yeah.
I don't even have the energy. Kila nimepost jua tu ni draft.
Na unatofauti nazo draft utatuua nazo.
Draft niko na mingi. Hey,
Ulikuwa umejipanga.
niko na mingi.
Haya, mambo ni mengi, so nikuache ukapumzike.
Hata niende nikaone kidogo, but akajaamka akakuwa amelia.
Yeah.
Alafu sasa kesho utanipigia.
Yeah, nitakupigia, yeah.
Sawa, usiku mwema, utakuwa unanipasha habari. Usikose kunipigia.
Okay, ubaki salama. I will. Najua unataka kujua kinachoendelea. Wewe pea tena.
Sawa basi, asante.
Haya, haya, ubaki salama. Mungu akulinde na huyo mtoto wako na familia yako yote.
Asante.
Okay, bye.
Bye bye.
Okay.